Katika mkasa wa mafuriko ya Mai Mahiu ikiandaliwa hii leo, wakazi wa eneo hilo hususan wanaoishi Kijabe wamelalamikia kupuuzwa na serikali. Wakazi hao sasa wanahoji kuwa wanapitia changamoto nyingi baada ya mvua kubwa kuharibu barabara na kusomba mimea yao. Shamila Baraza anatuanzia taarifa na taarifa hiyo.
Kwa mara ya pili katika kipindi cha wiki 2, wakazi wa Mai Mahiu mjini Naivasha wamekumbwa na mkasa baada ya mvua kubwa kusomba barabara na mazao yenye thamani ya mamilioni ya pesa. Kufuatia tukio hilo, familia zilizoathirika zimeishutumu serikali kwa kuwasahau, huku wakikodolewa macho na uhaba mkubwa wa chakula.
Wajafika hapa hivi Kijabe, wajakuja kuangalia the source kwenye maji kwenye ilikuwa imetoka na venye kulienda. So good, hakuna njia kutoka Kijabe kwenda anywhere or hata mambo na food sasa ni shida. Sasa asubuhi from like in one week tumekuwa tumeenda kwa maduka, food soko yenye ilikuwa kwa maduka yote imeisha. Sasa unaenda kutafuta hadi maziwa hakuna, hakuna food, hakuna unga na hakuna anything.
Katika kaunti ya Nakuru, binti wawili wameaga dunia baada ya kuzama katika mto Ndarugu, eneo la Njoro, walipokuwa wakijaribu kuvuka mto huo. Kulingana na mzee wa nyumba kumi eneo hilo Richard Mutai, wawili hao ambao walitambuliwa kama Faith Chemwano na Mary Chepngetich wenye umri wa miaka 14 na miaka 12 mtawalia waliangamia baada ya kulemewa na makali ya maji ya mto huo uliofurika kufuatia mvua kubwa eneo hilo.
Na tukaendelea kutafuta hao watoto mpaka saa hii, alikuwa mwendo wa saa 12:30 mpaka saa hii tunaelekea saa 8 bado hiyo watoto hajapatikana.
Kwingineko katika kijiji cha Togonye, kaunti ya Kirinyaga, mwanaume mwenye umri wa miaka 37 kwa jina Gabriel Githae amesombwa na maji alipokuwa anajaribu kuvuka mto Kie. Kulingana na wakazi, bado wanaendelea kutafuta mwili wake wakiwa na matumaini kuwa juhudi zao zitazaa matunda.
Tunatafuta cousin yangu ambaye ameenda na maji na hii ya mto wa Kie. Hii mto wa Kie sasa hata imebeba darasa yote ile ilikuwa imejengwa hapa na MC yetu ile tumechagua anaitwa Kabireti. Huko wengine wako pande ya juu na wengine wako pande ya chini, tunaendelea na kumtafuta. Tunataka sasa serikali tusaidie, tuletee driver tuone kama itatusaidia tupate mwili wetu.
Shamila Baraza, Look Up TV.